Refali mstaafu pia kuna masuala ya kisoka hususan mkoani Mbeya, marefali ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Utamtaja pia refari John Kanyenye, mmoja wa waamuzi ambao amekuwa bora sana. Sasa tutazungumza naye pia kuhusiana na masuala ya maamuzi ya waamuzi katika mechi husika, na tumeshatazama kadhaa kwenye ligi yetu Tanzania. Kwanza mwamuzi, tufahamu pia kwa namna ambavyo au kwa ufupi pia historia fupi sana kuhusiana na masuala ya refali kwako.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi jina langu ni John Kanyenye, ni mwamuzi mstaafu msaidizi wa shirikisho la mpira wa miguu duniani. Tukizungumzia suala la waamuzi, kiujumla wanaenda vizuri, mbali na makosa madogo madogo yanayofanyika ambayo pia ni makosa ya kimchezo yanatokea kwa mchezo wote ule. Ni sawa hata kwa wachezaji nao wanatengeneza makosa yanatokea. Kwa hiyo waamuzi kiujumla wanaenda vizuri, wanaenda vizuri. Labda kama kuna swali lingine unaweza kuniuliza ndugu mtangazaji.
Kwa maoni yako nasema unakwenda vizuri, lakini bado tumekuwa tukishuhudia, labda kwa sababu tumeanza ligi, lakini msimu wa mwaka jana wakati tunamaliza tulikuwa tunakutana na baadhi ya fungia fungia marefali ambao hawajafanya vizuri kwenye baadhi ya mechi, na tutakuta pia wakichukuliwa adhabu wao kama marefali, lakini kwenye mechi au na matokeo kiujumla alikuwa hakuna chochote ambacho kimeathirika. Labda hili tunaweza tukalizungumza kwenye mfumo namna au tuliweke namna gani kama maoni pia ya kwako. Marefali wanafungiwa kutokana na maamuzi fulani labda kwenye mechi, kwa mfano Coast nakuta anacheza na Simba, unakuta kuna tukio labda la mwamuzi alimpa kadi ya nyekundu mchezaji fulani, kadi inafutwa, mwamuzi anafungiwa, lakini matokeo yaliyoathirika kwenye game hakuna chochote ambacho kinafanyika. Labda kama maoni yako au mtazamo wako, nini hasa kufanya hapo?
Hiyo ni jambo la kawaida, hata dunia iko hivyo. Kama kuna mtu ameenda kinyume na utaratibu, wahusika na sehemu ile, kwa maana wanaoendesha michezo wanakuwa na adhabu ndogo ndogo wanazifanya ili kuleta nidhamu katika mchezo. Ni sawa na mwalimu anapokuwa anafundisha darasani, wale wasioelewa wanapewa assignment ya kazi nyingine kufanya. Sasa na kufanya hivyo si kosa sana kwa mtu ameharibu, hapana. Ni kutaka kuboresha, kuendeleza. Ndio maana kwa hapo na adhabu ndogo ndogo, na sio kwa hapo, ni mahali popote pale ambapo palikuwa na shughuli ambazo zinahusu kijamii. Kwa hiyo ukisema hivyo kwamba wanafungiwa fungiwa, si sahihi kwamba ni Tanzania tu, hata dunia inafanya hivyo. Wako wa kutoka Kenya wamefungiwa, kutoka Uganda walifungiwa, hata Afrika wamefungiwa. Ni nini kinachowafungia? Basi kama alitengeneza kosa, baadaye tunaingia darasani tunaelekesha ile kosa, anakwenda vizuri. Na ndio maana kunapita kozi tofauti tofauti kwa waamuzi, kwa kila mtu na daraja yake. Na ndio maana hata kabla tujaanza ligi zetu huwa tunafanya hivyo kuwakumbusha. Ni kawaida, hata mwanafunzi anapokosea darasani humwachi na makosa, ni lazima uboreshe, urekebishe, ufanye masahihisho ya kina ili kwamba aweze kufanya vizuri. Na ndio maana tunafanya kila wakati.
Sawa, labda kumekuwa kuna ombi pia la baadhi ya wadau wa soka wakiamini kwamba inawezekana umakini huu labda unachagiza kutokana na marefalini wachache, labda kuwe kuna refali wakati mwamuzi namba 1, mwamuzi namba 2, fourth official, lakini pia kuwe kuna wasaidizi ambao wanakaa nyuma ya magoli. Hili pia unalitazama, huoni kama linaweza likaleta athari chanya kwenye soka letu?
Hilo ni sema hapo sasa unaboresha. Ni sehemu ya kuboresha, na unapoboresha jambo ujue na uchumi na wewe unatakiwa umeboresha. Sio na unaboresha tu kwa kusema naongeza idadi ya waamuzi kwa kila mchezo, wakati nao uchumi hujaweka vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujipange vizuri na wewe kwa mchezo, kwa kiuchumi. Ukifanya hivyo ni jambo jema. Na kumbuka miaka ya hivi karibuni tulimetumia hilo. Tumetumia kwenye mechi za Simba na Yanga, tumetumia kwenye mechi za Azam na Simba, Azam na Yanga, hata kwenye FA tumetumia hiyo. Au tunasema wasaidizi kwenye magoli tunaita additional assistant. Tumetumia tukaona uzuri wake. Sasa ni jambo ambalo kwa wale ambao hatujapata VAR ni kwa jambo zuri, na inapunguza hata baadhi ya wachezaji kufanya makosa ya sintofahamu ndani ya eneo la penalty, na inapunguza kusababisha penalty za msingi.
Na kama ambavyo umegusia, ilishafanyika kwenye mechi kubwa Simba Yanga, Azam Yanga, Azam Simba, lakini kwenye mechi ndogo ndiko ambako kunaonekana kuna matukio au makosa ya marefali mengi sana. Nasema hapa ndiko ambako makosa yaliko zaidi kuliko kwenye mechi hizi kubwa. Huko nadhani ndiko ambako tumeweka mkazo. Serikali pia tumeona kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 wameongeza kwenye sekta ya michezo. Huko nadhani ndiko ambako kuna haja ya kufanya hivi.
Ni utaratibu wa mamlaka husika. Wamepanga nini? Hawakurupuki tu, lazima waweke utaratibu ambao wameuona unafaa.
Na haumii mtu mmoja, maana yake ni kikao, ni cabinet inaona kwamba tunafanya 1 2 3. Sasa wanakwenda kwa muda fulani, wakiona kwamba pengine wale walipanga haijaenda sawa, wanakaa tena wanaangalia waboreshe wapi. Nao wanafanya tathmini, Na wewe unazungumza baada ya kuona kwako kama ni sehemu ya tathmini. Unavyotathmini wewe kama mwandishi wa habari, na sisi ndivyo tunajitathmini pia namna utendaji wa kazi. Kwa hiyo tukiliona na sisi tathmini tuone kwamba ni wapi tuboreshe. Kwa hiyo kama ukisema makosa, makosa ni sehemu ya kujifunza pia, ni sehemu ya utendaji wa kazi. Hata wewe ndugu mtangazaji, kuna mahali unakosea kutoa taarifa ambazo si sahihi. Je, nikikuuliza unakumbuka kuiomba jamii msamaha kwamba nilikosea, nilitangaza 1 2 3? Inatakiwa ufanye hivyo.
Yeah.
Sasa na sisi tukiwa hata Kolini alikuwa anafanya vizuri pia, kwa sababu ulikuta kwamba wakati mwingine anaweza kaangalia game, kumbe akakumbuka kuna mahali umekosea. Alikuwa anakumbuka kuomba msamaha, jamani nilikosea hapa, itakuwa 1 2 3. Tunaendelea. Lakini mtu alikosea sio kwa mhukumu moja kwa moja kwamba amekosea kwa makusudi. Wakati mwingine kwa sio makusudi, inaweza kuwa amepitiwa tu.
Sawa, kwa sasa inadaiwa uaminifu na uadilifu kwa marefali wetu ndicho ambacho kinasababisha pia makosa mengi ya waamuzi. Ninyi mlikuwaje na uadilifu mzuri, uaminifu mzuri, tukawapata pia kina Abdulkadir, mmoja marefali ambaye alikuwa bora sana kwenda kuchezesha michuano ya AFCON. Mpaka sasa hatujatazama hili, uadilifu na uaminifu upoje kwa marefali hawa sasa na ukilinganisha na wale wa zamani?
Hilo ni kujitambua na mtu na malengo yake aliyoweka. Kwanza ni lazima wewe mwenyewe uweke malengo yako. Wewe mwenyewe maamuzi uweke malengo yako. Malengo yako ni nini? Ukigeni unafanya kulingana na malengo yako, nafika mbali. Kwa hiyo kila mtu na malengo yake. Na kila mtu pia anakuwa na uwezo mahali anapoweza kufikia. Siwezi nikachukua maamuzi zaidi ya yale ambayo yako nini kwenye uwezo wangu wa kuelewa na kuamua. Kwa hiyo tunakwenda kwa malengo. Usikasema kwamba kwa wewe amekosea huyu vipi? Ni malengo. Malengo yanaweza kufikisha mbali, wakati mwingine ukapanga malengo vibaya, kwa kutumia umekwama. Unaanza kujipanga sasa, kama niweka malengo nimekwama, nimekwama wapi? Najisahihisha. Kwa hiyo ni kawaida kujisahihisha kwa mwanadamu na kwa mtu yote aliyejifunza. Na kwa mpira ndio maana tukisahihisha wakati mwingine hata timu, wakati mwingine timu hazifai vizuri, unakuta zinafanya utaratibu wa nini? Kusajili vizuri, marekebisho nao ni malengo, wanatufanya tathmini. Kwa hiyo sisi ni sehemu yetu pia.
Sawa, kwa kumaliza pia labda tumejadili issue ya kuongeza pia marefa kwenye eneo la ulisema pia assistant referees kwenye nyuma ya magoli, labda uzungumzie issue ya budget, labda kwa kukamilisha pia na mtazamo wako sasa wewe kama mdau wa soka tena hapa, labda unaona timu zinaathirika vipi kutokana na maamuzi ya mwisho wa maamuzi kutokuwa sawa?
Hiyo sio kwamba mwamuzi kwamba timu zinaathirika tu. Anayeathirika kwanza ni mwamuzi mwenyewe. Kama nimekosea naathirika mimi mwenyewe kwamba kwa nini nimekosea, najiuliza. Yawezekana ile timu kama imeathirika kidogo, lakini mimi ambaye binafsi ambaye naguswa nafsi yangu nikawa nimeathirika zaidi. Lakini sasa kama sijasema kwamba ni uchumi, nataka nilivyojipanga, unaweza kuona kidogo kile kile ukapanga utaratibu. Na ndio maana nimekuambia kwamba kila kitu kinakuwa na malengo. Mmepanga nini? Mnakwenda kwa malengo mpangia. Sio ikitokea tukaona kwamba hili linatufaa, linafaa pia kutumia additional assistant, wakaweka malengo, kwa hiyo tunafanya nayo, tunaona impact yake ikoje. Kila kitu kinakuwa na impact yake.
Sawa, matarajio yako labda unamwona refali gani hapa mkoani Mbeya akiwa kama John Kanyenye hapo baadaye?
Wapo wengi tu. Wapo wengi tu wakitambua kwa ni mtu wanakuja. Wewe mwenyewe unaona kama unafuatilia mpira unaona ambao wako elite. Kuna Francis Liwa yuko elite. Kuna Sifu Amon yuko elite. Nadhani hao labda pengine watambui.
Unaona kina Sifu wanakuja kama John Kanyenye?
They are good. Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri.
Sawa.
Sina wasiwasi nao.
Sisi tukushukuru.
Yeah, na zaidi unapoona kwamba mtu amekosea, simfungie, mpe mchezo mingi muende kumfuatilia wewe na wako ukaribu, monitoring power. Unafuatiliaje mwenendo wake? Au unaona kasoro tu na kufungia? Umemrekebisha na kufuatilia lile alilorekebisha kwamba amerekebisha vipi? Unaweza kumkosoa mambo mawili matatu. Mawili matatu. Lakini unakuta kwamba katika yale mawili matatu, mawili au moja amelifanyia kazi. Huyu ana maendeleo, ana impact. Usimwache, mpe task nyingine atafanya. Mpe task nyingine. Mwisho wa siku unakuta yeye amemaliza. Kwa hiyo tunakwenda hivyo. Mtu huwezi kama umekosea matatu ukasema kwamba kwa siku nyingine utamaliza ni stage by stage ndio ninavyojifunza. Na kujifunza ni badiliko la kudumu la kila siku, ni non stop. Yeah.
Kwamba refali akikosea asifungiwe, apewe mechi kadhaa mbele.
Sina maana hiyo. Sina maana yako, umenielewa. Ninasema kabla hujamfungia, maana yake umemfuatilia mwenendo huo kwamba ana performance yake ikoje.
Kama labda amekuwa akikosea katika mechi tatu mfululizo.
Na alikuwa amekuwa akikosea, kaona kosea lile lile au jambo lingine. Kama uliona alikosea, ulimpa task kwamba nimeona hili moja mbili tatu, yani umempa feedback yake, umempa ni nini? Ili useme next time nakupa game nitafuatia nione kama umeimprove vipi, ili muone kwamba anajifunza. Sawa, weka malengo na weka matarajio, mpangilio, uweke, utoe alama zako. Asante.
Sawa bwana, shukrani. Huyo tumezungumza naye hapa ni refali mstaafu kutoka mkoani Mbeya ambaye pia ana beji ya FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wanamtambua John Kanyenye ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa miaka kadhaa huko nyuma. Amefanya kazi na kina Abdul Karid marehemu ambaye amefariki pia siku zilizopita, lakini pia kina Sadiki Jumbe amefanya nao kazi pia kwa wakati tofauti. Kwa hiyo tumezungumza naye pia mambo mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya waamuzi ambavyo tumekuwa tukishashuhudia hivi sasa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Mtazamo wake ndivyo ambavyo amekamilisha hivyo, na mimi ni Pasco Ndambo.